Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Dem wa Facebook for the first time amejitokeza na kuongelelea hili swala about relationship yake Oga Obinna na ex girlfriend wa kwake Liz Kawela. Na mkikumbuka vyema kabisa wakati ambapo Dem wa Facebook na Oga Obinna walikuwa wakipiga kazi pamoja pale kwenye Wiki Show, na huyo wakati Dem wa Facebook alikuwa akijitambulisha na Oga Obinna pia alikuwa akijitambulisha pale kama bebi wa bebi, yani walikuwa wapenzi pale. Hata baada ya Oga Obinna back then alikuwa kidate Liz Kawela chini ya maji, lakini pale kwenye kamera ilikuwa inaonekana kwamba Dem wa Facebook ndiye alikuwa mtu wake, na Dem wa Facebook alikuwa akijua haya yote, lakini hakuwahi jitokeza wala kuongelelea hili swala la Oga Obinna kumdate Liz Kawela pale. Na hivi sasa kwenye ukurasa wake wa pale wa Facebook, Demu FB aliweza kwenda mbele na kushare video ambayo imetrend sana na kuspark mixed reactions pale. Na kwenye video Dem wa Facebook alikuweza kucaption hii video na kuuliza hivi, nani huyo ana date gaidi? Na wengi wa mafans wa kwake wameenda mbele na kuweza kusema kwamba yule ambaye Dem wa FB anamuita gaidi hapa ni Oga Obinna. Na kulingana na statement ambayo eti nani huyo ana date Oga Obinna pale, ni kana kwamba Dem wa FB anamzungumzia Liz Kawela ambaye tuweza kuona kwamba baada ya kutengana na Oga Obinna aliweza kujaribu awezavyo kuweza ku blackmail Oga Obinna aweza kumrudia, lakini haikuwezekana kwa sababu wakati ambapo Dem FB alikuwa pale Dubai, Oga Obinna aliweza kusema kwamba tena mena kuweza kureveal ni nani mtu wake pale, na baada ya kusema hivyo tuliweza kuona kwamba huyu mwanadada aliweza kupeana maneno pale ambayo ilikuja kubainika kwamba ni ya uongo kwa broga Cyprian Nyakundi, eti ati yeye ndiye amekuwa akisponsor Oga Obinna, yaani yeye ni mama wa kwake, na akasema kwamba eti alikuwa akiweka Oga Obinna na watoto wake katika nyumba yake pale Kileleshwa, na pia akaenda mbele na kuweza kuaccuse Oga Obinna eti kwamba aliweza kuiba pesa zake na kuharibu mali ya mamilioni ya kwake. Na pia kulingana na recent revelation, Oga Obinna aliweza kureveal kwamba eti Liz Kawela alijaribu kumtumania ma DCI wakamuhangaisha kutoka kushoto hadi kulia, lakini baadaye aliweza kutatua hayo mambo na akaisha. Na off late tumeona kwamba Oga Obinna pia alienda mbele na kuweza kumwanika Liz Kawela baada ya huyu mwanadada kuanikwa na kushtakiwa eti kwamba amekuwa akikopa watu pesa na kurudisha inakuwa matanga. Na pia Oga Obinna alienda mbele na kuweza kusema kwamba pia aliweza kutumiwa nudes za huyu mwanadada, na ni kitu ambacho kiliweza kumuuma kwamba kwa sababu alisema hakuwa anatumiwa mastingo stingo ambazo huyu mwanadada alikuwa akizitumia pale akionekana kwenye video. Na hii video ambayo Dem FB aliweza kushare pale imeweza kuspark reactions kutoka kwa mafans wake ambao walikuwa naye ya kusema. Kuna huyo anaitwa Nanis alisema, baby ukirudi kutusomea tutakurima ngumi, si unaona ni wewe unafanya tu. Tabina akasema, my lawyer wa baby mko wapi? Mko sure huyu client wetu tutaendelea kumtetea? Leil na akasema, we na huyo gaidi nikiwapata nitawanyorosha, wacha tu mnatukula kichwa. Mamake Girls naye akasema, sasa huyu mrembo wetu tutamfanyia nini alafu kesho aanze kutusomea. Preti na akasema, si pole basi, lakini huyo gaidi anakupenda sana. Na kuna huyo anaitwa Jackie kama anasema, Shibi my smile keeper always, hata siku nainama natafuta tu video zako ndio Masai pite kama sina stress. Nyaimbo naye anasema, we na wewe tumechoka na wewe, huwezi kutuzungusha akili vile unataka. Mura naye anasema Hii marriage tumedivorce mara ngapi guys? Tukirudi, Lord have mercy on us, juu hata wenye ndoa hawako sawa. Na kuna huyo anaitwa Ele alisema, Milly unatubeba aje leo? Sijakuita babe baby juu utaona na kubembeleza, leteni kiboko ni wanyoroshe. Lasi kuna huyo anaitwa Jeff anaitwa alienda mena kusema, aki baby wewe na huyo gaidi wako mmetu waste sana. Do you know we invested in this relationship, our minds, our time, our energy, day and night, halafu bado tu. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.